Mambo ni aje? Mambo vipi wana Hot Data 24, na hii ni time nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana update na some stories ambazo zinafanya vizuri na kupika ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama ni mara ya kwanza unaitazama Hot Data 24, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story ambazo zinafanya vizuri na kutrend ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya big update au moja kati ya habari ambazo kwa sasa hivi zinazungumzwa sana katika digital platform nyingi hapa Tanzania ni kuhusiana na issue ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Dogo Pateni, wakisema kwamba ni dogo ambaye amekuwa na kiburi kwa sababu ameshindwa kuonesha some respect kwa bidada Official Zuchu baada ya Zuchu kumbless sauti yake katika wimbo wa Afande. Pateni ameonekana kuichukulia hiyo kama kitu kikubwa kwa sababu kuna baadhi ya interviews ambazo alikuwa amezifanya, alizungumza na kuweka wazi kwamba Zuchu kuingiza vocal katika ngoma yake haijafanya chochote katika nyimbo yake na wala haijambadilishia chochote katika maisha yake, so ni kama kitu cha kawaida. Lakini ukiangalia kuna wasanii ambao wamepambana kwa miaka mingi sana kuipata nafasi ya kuimba na Zuchu, kupata nafasi ya kushirikishwa au kumshirikisha Zuchu katika nyimbo zao, lakini Zuchu alifanya ile kama blaze au kama zawadi tu kwa mtoto mdogo Pateni. Lakini Pateni alichokionyesha ni kwamba ni some disrespect, ni kutokuwa na heshima na ni kutokuwa na nidhamu. Ndio kitu ambacho Pateni amekionyesha na amekifanya kwa Zuchu. Kwa Zuchu baada ya kuona maneno hayo au baada ya kupata taarifa hizo hapo, aliamua kufanya maamuzi yake pia yeye kama Zuchu na kuzungumzia pia hilo swala, kutaka kukaa kimya kwa sababu sometimes inabidi ujibu au sometimes inabidi uongee ili mambo yaweze kuwa sawa. Huwezi kunyamaza katika kila kitu ambacho utakuwa unafanyiwa au watu watakuwa wanakifanya juu yako. Kuna vitu vingine inabidi uweze kuongea. So Zuchu amezungumza na kutoa maamuzi yake kama yeye na kumwambia Pateni kwamba akienda katika show zake basi hakikishe kwamba ana perform kipande chake tu ambacho ameimba yeye mwenyewe Pateni, yani ile verse ya kwanza, na ikifika sehemu ambayo Zuchu anaingia katika ile nyimbo basi DJ wake aweze kustopisha hiyo nyimbo na asicheze kile kipande ambacho Zuchu ameimba kwa sababu ni amemletea dharau na ameonyesha kutokuwa na heshima. Na kitu kingine ambacho amekizungumza, amesema pia kama inawezekana akafanya vision nyingine ya Afande ambayo anahisi itakuwa ni kubwa kuliko ambayo amefanya na yeye, basi yuko huru kuifanya na yeye hana noma wala hana kipingamizi cha aina yoyote. Lakini pia amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya na alitamani kumsupport Dogo, lakini kutokana na kuona kwamba Dogo hana heshima au Dogo hana nidhamu akaona kuviacha. Ndio maana unaona mpaka leo hii hakuna video ambayo imetoka moja kwa moja ya wimbo wa Afande zaidi ya ile visual ambayo aliifanya na Mwijaku, lakini hakuna official video ya wimbo wa Afande ambayo ilitoka. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo Dogo alianza kuzingua mapema kabisa baada ya umaarufu kuwa mkubwa au baada ya kuwa mkubwa kimziki, na akaamini kwamba Zuchu ndo anatumia upepo wake na sio yeye anatumia upepo wa Zuchu. Kwa hiyo yako ni kitu ambacho kilipelekea pia video ya Afande isitoke. Lakini pia tumeona Zuchu amekuwa akifanya show nyingi sana, lakini kama na kumbukumbu Zuchu alimchukua Pateni katika show moja tu ndo alienda na akampandisha jukwaani. Sasa baada ya Zuchu kumpandisha jukwaani Pateni katika ile show moja, katika show zake nyingine ambazo alienda hakuna hata moja ambayo alienda na Pateni na hakuna hata moja ambayo alikuwa akijihusisha tena na Pateni kwa sababu ya Dogo alianza kutokuwa na nidhamu na kuwa na some disrespect na Official Zuchu. Kwa hiyo baada ya hapo akaamua kwamba okay, let's be far away from each other, kila mtu afanye mambo yake na kila mtu afanye vitu vyake, tusifatane tena na kila mtu aishi kivyake. Kwa hiyo Zuchu akaamua kufanya maamuzi yake hayo ya kibabe, ndio mpaka leo unavyoona Pateni baada ya kuona kwamba Zuchu kamkataa, ndio hivyo akaanza kuongea maneno mengine ambayo tumeanza kuyasikia sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo ya kusema kwamba Zuchu hajamsaidia chochote na vitu kama hivyo. So inatokeaga vitu kama hivi hapa, na wasanii wengi wamekuwa wakifanyaga vitu kama hivi hapa na kutokuwa na heshima na kutokuwa na nidhamu kwa watu ambao wanawapigania na wanawatengenezea njia na kuwatengenezea nafasi. So Huyo alikuwa ni Pateni na Zuchu, na mimi nimekuletea ujumbe wa Zuchu ambao ameuandika na kutoa kwa Pateni, na ikimwambia kabisa kwamba fanya vitu vyako, tafanya vitu vyangu, sore kwa kuimba katika nyimbo yako. Huo ndio ujumbe ambao aliuandika Zuchu. Thanks for watching na usisahau kusubscribe. Asante.